Hapa nayo ofisi za WAMATA. Ndugu zangu kutoka Kaika Farmers waliahidi kununua kipara changu kwa maana ya kwamba nikinyoa nywele, kuendelea kusupport wagonjwa wa saratani ambao nywele zao zinatoka, watanipatia cash shilingi 500,000. Na huyu hapa mwakilishi wa Kaika Farmers. Kipara kama mnavyoona jamani, kimeng'aa kijang'aa? Kimeng'aa? Nimeshakitoa. Kwa hiyo karibu sana Kaika Farmers. Utuambie kwa nini nimeguswa kidogo kwa uchache, lakini pia unikabidhi na hicho kibunda kama ambavyo mmeahidi mtatoa pesa 500,000 ambayo pia mimi nitaichukua nitaipeleka kwenye masuala ya saratani.
Kwa majina naitwa Jeffna, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Kaika Pharmacy. Kama tulivyoahidi na tulivyoguswa, tuliahidi kwamba tutatoa shilingi 500,000 Babu kwa kununua kipara cha Babu. Na ndo kama leo hivyo tumekuja kukabidhi hela hizo. Tunashukuru.
Asante. Jamani, kama mnavyoshuhudia ndugu zangu waandishi wa habari, waliahidi 500,000 kutoa na ndio hii hapa wamekuja kuikabidhi. Hii hapa. Matumizi ya pesa haya kama mnavyojua, sisi tunalenga zaidi kuwasaidia wagonjwa wa saratani, lakini pia na watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo utaweza kuona watu wanapambana na magoliati wawili. Kwa hiyo pesa hizi zitatumika kwenda kusaidia upande huo huo wa saratani. Niwashukuru tena Jet Barber Shop pamoja na Kaika Farmers. Asanteni sana.
Nina swali hapo kabla
Una swali?
Watu walikuwa wanajua Babu alikuwa ana undergo treatment. Labda kwa mashabiki zako, wadau.
Ndio.
Tuko fresh sasa hivi au bado tunaendelea na?
Of course mimi hivi sasa naweza nikasema nimeshapona, kwa maana ya kwamba baada ya kumaliza matibabu yangu ya awali nilikwenda kwa ajili ya check up na wakanipima wakagundua kila kitu kiko sawa, cancer cells zimekufa na uvimbe ambao ndio ulikuwa ndio kansa yenyewe pia umetoka. Kwa hiyo kwa hivi sasa mimi nahudhuria clinic tu kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo mashabiki zangu na ndugu wapenzi wote ambao wananifuatilia, mimi nipo fresh na nimerudi kwenye maisha yangu ya kawaida. Asanteni. Okay, tunamalizia.
Sawa.
Kwa ndugu yangu Dula hapa. Huyu anataka kunyoa naye. Huyu ndugu yetu Dula, TXDulla, kutoka Cheka 2 Comedy. Yeye anataka pia kunyoa kipara, kuendelea kusupport, lakini anahitaji watu wanunue kipara chake. Labda pia unaweza kuzungumza kidogo, shilingi ngapi?
Kwanza niwatoe wasiwasi, sijalewa. Sawa. Kwa hiyo mimi kipara changu nitakiuza kwa shilingi milioni 8.
Milioni 8.
Kwa hiyo ikifika milioni 8 nanyoa kipara.
Sawa sawa.
Na kwenye hiyo milioni 8 sitachukua hata 50. Unaelewa? Yote tutaenda kuwapa watu ambao wanastahili.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nitauza kipara changu kwa shilingi milioni 8. Wakipatikana hata watu wenye akili timamu 8 tu kwa milioni milioni, nanyoa leo leo.
Sawa. Bana jamani, Afya Game ndio hii imeanza. Watu wacheze kiafya. Kwa jero tu unashinda nyumba, unashinda pikipiki, electronic bike, unashinda pesa taslim, unashinda health insurance, unashinda
na zingine kama surprise.
Na surprise zingine. Asanteni sana.
Before Dula, watu gani ambao pia una wasuggest ambao pia wanaweza kununua kipara chako? Watu labda matajiri zako, hivi matajiri zako mjini.
Watu ambao wanaweza wakasupport. Matajiri nilionao mbona hawaji kichwani? Anyway, mtawaona, nisiwasingizie watu. Watakaofanikisha hilo watakuwa ni miongoni mwa watu ambao naendelea kuwaheshimu. Kwa hiyo ni milioni 8 tu.